Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Issue ambayo imejitokeza hivi karibuni bwana, tunamuona Diamond huku bwana yuko na Zuchu, huku pia tunamuona Harmonize yuko na KAJALA. Hapo kwanza kapo ipi unaiona iko poa zaidi?
Upande wa Diamond nikiangalia yuko poa kwa upande wake, lakini kwa Harmonize nikiangalia na yeye yuko poa kwa upande wake. Lakini kitu kimoja kwa Harmonize ambacho hata baadhi ya watu au tuseme kama vile nchi imeshtuka kidogo, umeona, kwa sababu wengi tunafahamu kwamba Harmonize ni Muislamu, umeona. After then leo tunakuja kusikia tena anabadilisha nini? Anabadilisha dini, umeona. Ni vitu ambavyo yani kwangu mimi haviwezekaniki. Mimi kama mwanaume kwangu mimi haviwezekaniki. Aidha labda mwanamke ndo abadilishe dini kwa sababu yangu mimi, kwa sababu kidini mwanamke hana dini, lakini kwa mwanaume, sisi wanaume bwana tuna dini. Aidha Mkristo, aidha unakuta Mkristo lakini yuko katika dhehebu fulani, umeona. Sasa nikimpenda mwanamke labda yuko labda Katoliki na mimi ni Mlutheran, inabidi mwanamke afanye nini? Anifuate mimi dini yangu na awe Mlutheran, atoke Katoliki aje awe nini? Mlutheran. Lakini kwa mwenzetu imekuwa changamoto kidogo, umeona, kwa sababu unakuja kuambiwa kwamba KAJALA yeye ni Mkristo, Harmonize yeye ni Muislamu. Alafu leo hii tena unakuja kwamba unasema kwamba Harmonize abadilishe dini kwa sababu amuoe nani? KAJALA. Tayari huo ni udhaifu kidogo. Kwetu sisi wanaume huo ni udhaifu kidogo rafiki yangu.
Harmonize akiwa Mkristo kwa sababu ya KAJALA ni udhaifu.
Huo ni udhaifu tena mkubwa sana.
Lakini tunamuona Harmonize amekuwa akijitahidi sana, anafanya kila anachoweza ili mradi tu ampate KAJALA. Unaona amenunua range mpaka kanunua range mbili bwana, sio mchezo. Ili swala la dini sio gumu sana.
Ndio, ni kweli. Hizo range mbili za kwake yeye Harmonize kampa demu. Pia huo ni au ni kupenda, lakini huo pia ni udhaifu pia. Umeona? Kwa sababu anachokifanya yeye Harmonize kwa saizi anataka kutumia, yani tuseme kwamba afanye kila njia ikusudi amridhishe nini mwanamke. Umeona? Lakini kwangu mimi hiyo itamtesa sana. Itamtesa sana. Umeona?
Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kuhakikisha tu kwamba KAJALA anakuwa anaridhika naye baada ya makosa ambayo ameyafanya na nini, inaonekana itamtesa sana kama ulivyosema. Kwa nini sana sana ni unahisi itamtesa?
Sababu ya kwanza, anaweza akatoa vitu vyote kama vile katoa renji, kabadilisha dini, lakini sawa inaweza ikamvutia mwanamke kwa muda mfupi, wakaishi wote nini, wakaenjoy, wakaspendi, lakini baada ya muda tena ikarudi pale pale. Unajua? Kwa sababu anatumia kwamba upendo bwana hauji kwa ajili ya kumpa mtu mali au kwa ajili ya kubadilisha dini, hamna. Upendo unakuja automatic Mwenyezi Mungu anapopanga. Yeah.
Tumeona pia ukiachana tu na kwamba amemnunulia range mbili, alafu tumeona pia Harmonize amejitahidi sasa hivi anataka kubadilisha dini ili tu apate nafasi ya kumuoa, lakini pia kitu kingine ni kwamba amempa kazi pale, amempa umeneja. KAJALA sasa hivi ni meneja wa Harmonize. Ili swala unalizungumziaje? Ni kwamba kuchanganya mapenzi na kazi.
Sijawahi kusikia kama KAJALA na experience na umeneja. Umeona? Hiyo ndo nimeona kwenye mtandao kiasi kwamba eti nanili KAJALA anataka kuwa meneja wa nani? Wa Harmonize. Sasa umeneja wa Harmonize, unajua umeneja kama umeneja bwana una experience zake. Na sio kwamba kusema tu kama kisa nyie mmetoka chumbani mmeelewana kwamba wewe bwana wewe utakuwa meneja wangu, kisa mna umaarufu fulani. Hiyo kwangu mimi haiko sawa. Haiko sawa. Labda angemtafutia kazi nyingine kuliko kuwa meneja. Meneja ni kitu kingine bwana. Umeona? Lakini kwangu mimi ushauri wangu bwana, drama wapunguze drama. Umeona? Hizo ni drama, inabidi wapunguze drama. Kama wao wamependana hivi na hivi sawa, wapendane. Kubadilisha dini kama yeye mwanamume kashakubali kuwa mdhaifu sawa, lakini masuala ya kusema kwamba meneja kazi nyingine ile. Asikudanganye mtu.
Kwa pale unavyohisi pale KAJALA pale angefiti sana kwenye kazi ipi katika ile kundi la Konde Gang pale la Harmonize?
Aidha labda kwenye masuala ya uhasibu, umeona, angemweka kwenye uhasibu ingekuwa nzuri zaidi.
Nadhani unafahamu kitu ambacho kimetokea kati ya Harmonize na Paula, ikasababisha KAJALA na Harmonize wakagombana mwanzoni. Sasa hivi kurudiana kwao na Paula anaonekana kama vile hajaafiki hili swala.
Wewe unalionaje kwamba Paula yuko sahihi kumkataa kwa namna moja au nyingine Harmonize kama baba wa kufikia, au unaona kwamba sio sawa?
Kwa mtoto kusema kwamba mkatae Harmonize kama baba wa kufikia, akatae asikatae, lakini kama mama kashaamua, hiyo haina fani, haiwezi kupingika. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe lazima aende kwa mama yake. Umeona? Sasa mama kama kaamua kuishi na Harmonize, lazima yeye atatoka fanya nini? Aende kwa nani? Aende kwa Harmonize tu. Lazima hata kama Harmonize ameenda labda nje ndo anaenda kule kwa kuibia ibia, lakini lazima fanya nini? Lazima aende nyumbani, nyumbani. Mama ni mama. Umeona? Yeye kakataa, lakini mama yake kakubali. Hawezi kumpangia mama yako kwa sababu ndo kakuleta duniani.
Itabidi akubali.
Itabidi akubali, itakubali na matokeo.
Vipi, umeiona ngoma ya Harmonize mpya? Deka ile ya Mabantu na Harmonize.
Ndiyo nimeiona.
Unaizungumziaje ile ngoma?
Ngoma iko vizuri. Ngoma iko vizuri. Kwenye kuimba siwezi nikadoubt popote kuhusu Harmonize. Kwenye kuimba kwa saizi Tanzania hii, umeona? Kwenye kuimba siwezi nikadoubt popote. Lakini kwenye masuala ya mahusiano hivi na hivi, kwanza swala la mahusiano ni vitu vya siri. Sema ndio hivyo, kwa ujumla star wetu umezoeleshwa, wametangulia Diamond. Mimi unajua kipindi cha nyuma Diamond alipokuwa star nini, kila akipata demu hivi kasha post hivi na hivi kasha post, umeona? Kwa hiyo na wenyewe wanaiga. Yaani tuseme kwamba hivi vyote wanavyovifanya ni vya kuiga. Umeona? Hata ukikumbukia kipindi kile Diamond yuko na Wema. Kila siku tulikuwa tuishi kufanya nini mtandaoni. Ukiingia utakuta Wema na Diamond, Diamond na Wema. Kila ukiangalia Diamond na Wema. Umeona? Sasa na mwenyewe sikatoka kule kule, lazima nafuata nyewe zile zile. Kwa hiyo kwenye kuimba hamna doubt yoyote.
Kwa upande wa kipaji sasa cha Harmonize na Diamond, unavyoangalia sasa hivi, nani ana uwezo mkubwa sana wa kuimba kwa upande wa hawa wawili? Maana kumekuwa na ushindani mkubwa sana.
Ndiyo, ushindani ni mkubwa, lakini tukisema kipaji cha kuimba wote wana vipaji. Isipokuwa kwa saizi naona kama Diamond ka drop kidogo. Umeona? Alafu mwenzake anakuja kasi. Umeona? Anyway, yote hayo kwa sababu si unajua kila ufalme una zama zake. Umeona? Huwezi jua labda leo hii na yeye ndo Harmonize Mwenyezi Mungu kamulika awe juu kidogo, lakini sio kwamba amekuwa juu zaidi labda kifedha kinini, hapana. Kifedha tutadanganyana, bado yuko chini kidogo. Umeona? Labda tuhesabie awe na kasi hii miaka 5, 6, 7 mbeleni huko, awe na kasi hii hii, alafu Diamond ashuke kidogo, alafu vile vile apate show nyingi za nje, show nyingi kama ilivyokuwa anafanya mwenzake, show nyingi za nje. Utamwona labda akaenda Senegali, labda akaenda Kongo, labda akaenda Rwanda. Yeye tumemwona juzi kati hapa akaenda Kongo, ndio kajaza. Sasa afanye show kama zile, afanye show kama zile nyingi, umeona, zimuingizie pesa nyingi, umeona. Na vile vile aache hizi drama kwamba umeenda kupiga show Kongo unarudi na renji mbili kwa ajili ya demu si nini. Hizo sisi kama mashabiki hatuzihitaji. Umeona, afanye mziki kimya kimya, umeona, atumie akili, asimwige mwenzake, atumie na yeye njia yake. Umeona, unapotoka huko labda umeenda kupiga show ndio kimya kimya. Kwani ukimpa renji kimya kimya demu wako kuna nani atauliza? So kama kila kitu uweke kwenye mtandao, kila kitu uweke kwenye mtandao, hamna. Nunua renji yako, keep kimya, fanya nini? Fanya mambo yako mengine. Umeona?
Tumeona pia kwa upande huo wa Harmonize na Diamond ushindani umekuwa mkubwa, lakini pia katika swala zima la kutoa ngoma, ngoma ya Harmonize imefanya wonders, yani imefanya maajabu. Siku ambayo Harmonize ametoa ngoma, Burna Boy naye pia akatoa ngoma, na Burna Boy kamshirikisha msanii wa dunia yule Ed Sheeran yule wa Marekani huko, na ngoma ya Harmonize imekimbiza views ile video ya Ed Sheeran. Harmonize alikuwa na views 1,100,000, huko Ed Sheeran ana kama 830,000. Ili swala watu wanasema kwamba Harmonize ananunua views. Ukiangalia kwa uwezo ambao wako nao, Burna Boy na Ed Sheeran wamefanya collab. Harmonize amefanya collab na Mabantu lakini amewakimbiza kwa views. Ili swala unalizungumziaje?
Unajua bwana, sisi wa Tanzania ni mashabiki, sawa? Tuna ushabiki lakini pia tuna unafiki ndani yake. Umeona? Sasa kusema kwamba sijui Harmonize kanunua viewer, sijui ni nini. Sasa duka liko wapi la viewer? Au unasema kwamba Harmonize labda anunua viewer, waonyeshe duka la viewer liko wapi? Kwani wasanii wangapi wanatoa ngoma? Wanashindwa kuna kununua viewer kama kuna duka la viewer sehemu fulani?
Mimi nachosema tu kwa unajua kwa Tanzania hii saizi kuna timu Mondi na timu Harmonize, umeona, na timu Alikiba. Ingaje Alikiba kwa mbali kidogo, umeona. Sasa sisi tunachokuchanganya sisi timu Diamond anapoingia kule kwenye comment zake lazima atakomenti, "Oh bwana, Harmonize anunua viewer." Ikusudi kufanyaje? Kumkatisha msanii labda hivi na hivi, au kumchafua msanii, umeona. Lakini kama shabiki mwenye akili zako uweze ukafuata kile anachokisema yule. Wewe amini kile ambacho fanya nini. Kwanza ukiangalia Tanzania hapa watu wenye simu za touch ni wangapi? Umeona? Sasa kila mtu akiwa na subscribe na subscribe na subscribe, nadhani hapa kuna view wangapi? Kwa hiyo huyu unajua kila mtu ana mtazamo wake. Huyu atatazama kwamba oh, huyu kananili viewer, huyu atakaiba viewer, huyu kafanya nini, kanunua viewer. Kwangu mimi kama shabiki it is okay. Kila mtu ana mtazamo wake.
Naam, na pia vile vile kitu kingine ambacho tumekiona bwana katika hii ngoma ya Harmonize na Mabantu amewashirikisha, lakini Mabantu ameimba kama sekunde kama 8 tu mule ndani. Ili swala unalizungumziaje? Yani alikuwa tu anataka kuwasaidia hawa vijana au ni kwa nini yani amewashirikisha lakini amewapa dakika 8 tu za kuimba?
Unajua kiufupi ni kwamba kwanza wale mabantu Harmonize naona kama vile amewapa upendeleo na wanawanyanyua sana. Kwa sababu kumbuka saizi Harmonize anazungumziwa tuseme Afrika. Kwa sababu gani? Harmonize saizi kawa ndo kama star anayechipukia saizi Tanzania anayeonekana kuliko hata Diamond kwa sasa hivi. Umeona? Unapokuja kuzungumzia kwamba mabantu wamepewa sijui sekunde 8, washukuru. Kuna wasanii wangapi wanatamani kuimba na Harmonize lakini hawapati hiyo chance. Umeona? Wengi tu. Wengine unakuta wanakesha getini kwake wanahitaji collab lakini hawapati. Lakini yenyewe saizi si nyimbo ya pili. Umeona? Kuna ile nyingine ya kwanza ile si napunguza utamu ile, na hii nyingine ya juzi juzi na yenyewe si ni remix ile. Umeona? Sasa ukija kusema kwamba nanili unaonaje? Yani kama tuseme kama anawapendelea. Umeona? Na acha mabantu. Hata ile ngoma walioimba na nani juzi kati hapa. Ile ngoma imekimbiza mpaka leo bado inakimbiza. Umeona? Bado inakimbiza. Kwa tuseme kwamba yani tuseme sijui walikutana wote mafundi. Angaje bado star, bado ustar kidogo uko chini Marioo, lakini baada ya kuimba na Harmonize ndo umezidi maradufu. Sasa hizi ndo mpaka hata sasa hizi utasikia unasema sasa ukitoka kumtaja Diamond na Harmonize na Alikiba unaweza ukafuatia kwa mtaja Marioo. Umeona? Kwa jinsi saizi mtu anavyojitahidi. Unajua mziki ni kujitahidi, sio kwamba tu mziki ni kwenda studio na kuimba kwa nini a a. Umeona? Je, unaishi vipi na wenzako mtaani? Unajua hii connection ndio inatokea mtaani. Sio kwenye kuimba. Unaweza ukaimba leo hapa kwa Istukizi, kesho umeenda kwa Aba, kesho umeenda kwa nani, lakini kama huna maelewano mazuri na wenzako, huwezi ukapata collab. Umeona? Kitu kinachoitwa connection. Connection ndio kinachomata sana katika swala la muziki. Umeona? Kama huna connection unajiimbia wewe kama wewe, hapana, huwezi kuwa star. Huwezi kunyanyuka. Hata ule kuusogelea ule ustar, huwezi ukanyanyuka. Ubinafsi.
Unamzungumziaje msanii mwingine ambaye anakuja vizuri sasa hivi inavyoonekana? Tunamwona msanii kutoka WCB Zuchu. Zuchu tunaona kwamba anakimbiza sana, hata ukiangalia kwa mauzo ya nyimbo kwa mwezi uliopita YouTube, Zuchu ndo anaongoza, anakuja Diamond alafu Harmonize. Unahisi kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini Diamond ameshushwa na msanii wake mwenyewe kama ilivyozoelekaga hapo awali?
Anachokifanya saizi Harmonize nani Diamond ni kumpromote Zuchu, afu yeye ajiweka nyuma. Umeona? Kwa sababu ukija kuangalia nanili mafanikio yote ya Zuchu au kujipambanua kwa Zuchu kunachangiwa na Diamond. Umeona? Kwa sababu sisi tuko nje hatujui yaliyomo ndani. Usikute labda hata mistari yenyewe baadhi ya mistari anatungiwa, bwana imba hivi imba hivi. Umeona? Imba hivi imba hivi imba hivi. Kwa sababu ukija kuangalia mara nyingi Diamond na Zuchu ndo mara kwa mara sana saizi na wana ndo wanatoa nyimbo mara kwa mara. Umeona? Pale kuna Queen Darleen kama sikosei, sijui kama yupo. Lakini yeye hawajampa sana kipaumbele wa kutoa collab labda na Diamond, labda na Mbosso.
Umeona? Sasa yuko kimya kimya kidogo, sijui itakuwa labda masuala ya kifamilia au huwezi jua. Umeona? Kwangu mimi ninachozungumzia kwamba Zuchu amekuwa na mauzo mengi kuliko bosi wake, nikiangalia hicho ni sawa. Unajua kitu chochote kinauzika kulingana na promotion. Umeona? Jinsi unavyokipromote na chenyewe ndo jinsi kinavyofanyaje, kinavyouzika. Umeona? Kwa sababu WCB wamefanya promote, wamempromote sana na nili Zuchu. Umeona? Mpaka mwisho wa siku unaona alipofikia hapo. Yeah.
Na labda una maoni gani kwa wasanii wote hawa watatu, Zuchu, Harmonize na Diamond? Kipi waongeze, kipi wapunguze?
Kwanza tumtoe kwanza Zuchu. Umeona? Kwa sababu yeye anamilikiwa na mtu. Tuzungumzia wawili, Harmonize na nani? Na Diamond. Umeona? Kwa sababu hawa ndo ma CEO. Umeona? Ukizungumzia Zuchu, yeye anapromotiwa na kampuni ya WCB. Umeona? Ni kama lebo yake. Tunazungumzia kwamba mtu ambaye amesimama yeye kama yeye, hana mtu nyuma anayemshikilia. Umeona? Ukiangalia kama Diamond kashajipambanua, yuko yeye kama yeye. Umeona? Ndio maana na promote akina nani? Wakina Zuchu. Ukija kwa Harmonize amesimama yeye kama yeye baada ya kutoka wapi? WCB. Umeona? Na yeye pia na wasanii wake ambao wanamtegemea. Umeona? Au tuzungumzie hao sasa wawili. Tumtoe kwanza Zuchu. Umeona? Kwa sababu masuala ya mauzo ya kwenye mtandao sawa, inaweza kutokea hata Marioo akawa ana mauzo mengi zaidi. Umeona? Sasa Marioo tutamzungumzia akiwa na mauzo zaidi kwa sababu yeye na yeye yuko kivyake, hajashikiliwa na mtu. Kusema kwamba ameshikiliwa na lebo, hapana, labda na meneja wake nini, watu wanaomsimamia kimuziki. Kwa hiyo ukiniuliza swali niulize kuhusu Diamond na Harmonize. Zuchu.
Sasa Diamond huyo hapo. Tunaona Diamond kama vile unasema kwamba sasa hivi mtu ambaye anaonekana sana sasa hivi Tanzania ni Harmonize. Na Diamond kama vile anaanza ameshuka kidogo. Labda kwa nini unahisi kwamba Diamond ana drop?
Unajua tutazungumza yote, lakini cha msingi tunakuja kuangalia na nyota pia. Unajua nyota ya mtu ikiwaka bwana, huwezi kuirudisha. Umeona? Kama ukikuta mtu labda mnakimbia wote na nili mita 100 labda mmepangiwa hapo, kuna hela hapo imewekwa kwamba bwana kufika golini hapo mita 100, lakini mnakimbia wote kwa nguvu, lakini unashtukia mwenzako kasha kuwahi, anachukua hela. Umeona? Ndio tunarudi kwenye mziki sasa. Mwenzake nyota yake ile saizi imewaka, haina shida.
Issue ya nyota.
Issue ya nyota saizi. Kama unajua Mwenyezi Mungu anakupa bwana, wewe ushaongoza sana, tulia kwanza, anakuja mwingine. Ukiangalia issue kama akina nani hao, wakina Mr Nice kipindi hicho na kina Dudu Baya kipindi hicho, umeona. Kwa hiyo swala la muziki ni kama vile tuseme ni kama vile kama ufalme. Umeona? Mfalme huyu anamaliza muda wake, anaingia mfalme huyu. Umeona? Kwa hiyo nahisi kama Diamond naye ufalme wake unaenda unapungua, isipokuwa anatumia nguvu kubwa na hela nyingi kwa ajili ya kurudisha ufalme wake, lakini bado tu, kwa sababu katumia kwa katoa EP, si ya EP ile katoa imekimbiza kimbiza, lakini imeshuka. Mwenzake katoa nyimbo moja na Marioo pale mpaka leo. Umeona? Kwa hiyo tuseme tu ni kama vile ni nyota tu, usanii ni nyota. Kama Mwenyezi Mungu akikupa kipaumbele kwamba wewe muda fulani na wewe utashika na nili muda fulani ataingia mwingine. Kama saizi hapa Harmonize atakimbiza, atakuja na yeye labda atadrop, aidha atatokea msanii mwingine, aidha Marioo, aidha atakuja mtu nani msanii mwingine naye atakaa juu, ndio hivyo. Game yani kama vile ni kuachiana tu, kama kwenye ni kama sabu kwenye mpira. Bwana umecheza dakika 40, pumzika, ingie mwingine na yeye acheze.
Shukrani sana.
Poa poa mwa.